Twende na mbinu mpya, twende na fikra mpya, twende na mikakati mipya. Mimi ni mgombea wa mabadiliko.
Huu ndio nabii alionyeshwa mtumishi wa Mungu Fadhili Gabriel Mwamahonje katika uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hapo jana tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2025 katika kuweza kumpata mwenyekiti mpya wa chama hicho. Mchakato uliokuwa unafanyika ni kutafuta mwenyekiti mpya katika vinyang'anyiro, alikuwepo Mbowe pamoja na Tundu Lissu. Kabla mchakato huo kuanza, mtumishi wa Mungu Fadhili Gabriel Mwamahonje alitoa unabii wake kuelekea mchakato huo uliokuwa ukiendelea katika kumbi za Mlimani City kumpata mwenyekiti mpya wa chama hicho. Katika ukurasa wake wa Instagram, Apostle Fadhili aliandika kuwa huu ni unabii, basi mwenye sikio na asikie, mwenye macho na aone. Nimemwona mtu mmoja anayechechemea akitiwa nguvu na kuwa imara, akashika bendera na kupeperusha. Nikaona neno utapeli. Wale wachokao na kuzimia, Mungu huwainua tena na kuwapa nafasi tena. Na hili ni neno ambalo mtumishi wa Mungu Fadhili Gabriel Mwamahonje alionyeshwa kabla ya uchaguzi. Aliona mtu mmoja anayechechemea akishika bendera na kupeperusha. Naam, baada ya uchaguzi kukamilika, kwa hivi sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mwenyekiti mpya ni Tundu Lissu. Unabii wa Mungu katika uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ukitimizwa kama neno la mtumishi Fadhili Gabriel Mwamahonje lilivyotabiri juu ya uchaguzi huo.
Twende na mbinu mpya, twende na fikra mpya, twende na mikakati mipya. Mimi ni mgombea wa mabadiliko. Maandiko matakatifu yanatufundisha kwamba hata Musa aliyewatoa wana wa Israeli utumwani Misri, akawavusha bahari ya Shamu, hakuweza kuwafikisha katika nchi yao ya ahadi. Ilibidi jenerali mwingine achukue jukumu hilo, Joshua, na kuwapeleka wana wa Israeli kwenye nchi yao ya ahadi na kutimiza kile ambacho Musa jenerali yule hakukiweza. Ni wakati wa kubadilisha majenerali. Ni wakati wa mwanzo mpya. Ni wakati wa mabadiliko.
Kwa hakika unabii umetimia. Endelea kumfuatilia mtumishi huyu wa Mungu aliyetiwa mafuta na Mungu kupitia mitandao yote ya kijamii. Apostle Fadhili the Kemuels.